Harakati za Bongo.
Naitwa Winnie, ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Nimesikitishwa sana sana na habari za msiba wa Pancho Latino. Ni producer ambaye kiukweli atakumbukwa kutokana na kazi zake nyingi alizofanya nzuri sana, na kila producer unavyojua anakuwa na flavor yake. Kwa hiyo Pancho kama Pancho alikuwa na flavor yake katika muziki wake, kwa hiyo atakuwa anakumbukwa kila siku kutokana na hicho kitu. Lakini si hivyo tu, Pancho alikuwa ni mtu wa karibu kwa watu wengi na alikuwa ni mcheshi. Hicho ni kitu kikubwa anachokikumbuka kwa sababu kipindi niko AM Records, nilikuwa sana na kina Cyril, na Cyril Wakacha walikuwa ni watu wa karibu sana kwa Pancho. Kwa hiyo mara nyingi sana tulikuwa tuna interact naye tukiwa pale AM Records, saa nyingine tunaenda B Hits pale tunakutana naye, tunapiga story, tunaongea kuhusu muziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli kwanza alikuwa hana makuu, ni mtu ambaye alikuwa hapendi kujionesha onesha. Yaani hakuwa ni mtu wa kujionesha, alafu alikuwa anapenda muziki. Kwa hiyo alikuwa anafanya muziki real, sio ile ya kujionesha tu alafu muziki labda haujui, lakini mtu ambaye anajua kazi alafu kwa hapendi mambo ya kujionesha sana. Hicho ni kitu ambacho namkumbuka. Alikuwa ni mtu fulani cool, anapenda kuwa chini, cool hivyo. Kwa hiyo kama hivyo unavyojua maisha wote tunapita. Kilichobaki tuishi kwa amani, tupendane vijana, tusapotiane kwa sababu hatujui siku wala saa. Na tuendelee kumwombea mwenzetu katika safari yake aliyotangulia kwa sababu sote ni safari moja. Napenda kutoa pole zangu kwa familia yake, watu wake wa karibu, wafanyakazi wenzake pia wa Latino Nation. Najua msiba huu ni mkubwa sana kwao na Watanzania wote kwa ujumla wanaopenda mziki na wengine wote ambao wameguswa na msiba huu.
Harakati za Bongo.
Yo.